Akupe watoto katika jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, watu wengi wamekuwa vilema wa maisha. Wewe si kilema wa miguu wala ya mikono, lakini wewe ni kilema wa maisha. Maisha imeshinda kupiga hatua. Umekaa miaka 40 kama huyu ndugu, haujapiga hatua mpaka hivi leo tunavyoongea. Umekuwa na ukilema wa maisha, umekuwa na ukilema wa maisha. Ukilema si tu kilema wa miguu, ukilema si tu kilema wa mikono, si lazima kilema ya macho. Watu wengine wamefanywa vilema wa maisha. Haupigi hatua kimaisha, haupigi hatua kimaisha. Wewe ni maskini mpaka hivi leo. Kila ukijaribu kufanya biashara hailipi, kila ukijaribu kufanya hiki haikuji. Kwa nini? Wachawi wamekutabiria uwe kilema wa maisha. Natabiri leo kama nabii wa Mungu, nasema toka kwenye ukilema, nasema toka kwenye ukilema. Waliotabiri ukilema juu yako ninaigeuza kuanzia leo. Haya maneno waliokutabiria ninavunja huo mkataba, ninavunja huo mkataba. Waliosema utapata mtoto, ninavunja huo mkataba katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na mipango yao. Sijui kama unanielewa. Nasimama kinyume na mipango yao, nasimama kinyume na ratiba zao, nasimama kinyume na ratiba zao. Walioweka ratiba, waliokupangia ratiba, wamekupangia mpaka ratiba ya kuomba kwamba utaomba saa wanataka wao. Leo hiyo ratiba yao ninafuruga kwa damu ya Yesu. Nafuruga hiyo ratiba ya wachawi, nafuruga ratiba ya waganga, nafuruga ratiba ya maadui zako, nafuruga ratiba ya kichawi. Hizo ngome za giza zilizotawala mji wa Mererani maratisha, ninafuruga kwa damu ya Yesu. Hizo ngome za giza, haijalishi wachawi wamekufa, wamekufa wakiwa kwenye maagano, ninavunja hayo maagano. Wewe arisi ya Mererani, waliokunenea uchawi, ninafuta hiyo uchawi, ninafuta hiyo uchawi. Walionena laana, ninafuta hiyo laana. Walionena umaskini, ninafuta huo umaskini. Walionena uchawi, ninafuta kuanzia leo kwenye anga la Mererani. Ninaamuru umoja na upendo, ninaamuru umoja na upendo, ninaamuru mshikamano katika jina la Yesu. Rashaka. Haleluya. Kuna laana mbili tatu zimenenwa kwenye mji wa Mererani. Kuna laana tatu zimenenwa kwenye mji wa Mererani, na ninabomoa hizo misingi zote tatu. Ninabomoa hizo misingi tatu, na nenda ukamwambie huyo mchawi wako, mwambie amesema anabomoa. Nimesema hivi, ninabomoa leo katika jina la Yesu.
Amen.
Nabomoa misingi ya kichawi katika mji wa Mererani. Ninabomoa madhabahu zao na makuhani wa shetani, ninawabomoa popote walikoweka, na wanyanyua na kutupa kuzimu katika jina la Yesu. Nawabomoa na watupa kuzimu katika jina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni msingi wa kwanza. Nimesema uchawi itakuwa ni historia hapa Mererani, lakini haitakuwepo tena Mererani. Wachawi wataokoka wa Mererani au watahama Mererani. Natamka kama mtumishi wa Mungu, na Mungu amenipa ufunguo wa mamlaka. Mungu amenipa, nimeshikilia hapa, ninafungua katika jina la Yesu. Nasema wachawi walioko mji wa Mererani, ninatamka mambo mawili: wabadilike, waokoke, wahame Mererani katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mchawi atakayebaki. Naongea hivi leo, nasema hakuna mchawi atakayesalia mahali hapa, maana Mungu amekanyaga. Hakuna mahala Yesu amekanyaga wachawi wakabaki kutawala. Na kanyaga, kanyaga, kanyaga kwa mamlaka aliyenipa Bwana. Rama sakaraposita.
Amen.
Haleluya. Nimeomba hivi, nimesema nabomoa madhabahu ya kichawi, nimebomoa maagano yote kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amen.
Ninabomoa misingi zao, ninabomoa misingi zao kwa jina la Yesu.
Amen.
Mkuu wa kichawi katika anga la Mererani, na kutangazia popote ulipo ukiwa unasikia, ninakutangazia kwa damu ya Yesu, umekuwa Wa watu wengi, Yesu akuangushe ulipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia nikwambie, mambo mawili watafanyiwa wachawi wa Mererani, na siku moja utakuja kuniambia mtumishi, ulichokisema ni kweli. Unaona kama vile naongea utani, wewe unaona kama naongea utani. Na kama uko hapa wewe ni mchawi mojawapo, ninakutangazia mabadiliko au kifo.
Amen. Amen.
Hata usiposema amen, ndivyo itakavyokuwa. Hata kama ni bibi yako. Chawi mchafu wewe. Unafikiri wewe ndio umeumba dunia hii, kwa hiyo unajifanya wewe ndio mtawala. Mungu wetu alituumba kwa mifano yake. Akasema hivi, ni vema mwanadamu atawale vyote vilivyomo duniani. Wewe ni nani uje ufiche mali zetu? Uje uchanganye changanye maisha yetu? Hebu mgeukie jirani yako mwambie wewe ni nani? Mwambie wewe ni nani? Haleluya. Mwambie wewe ni nani eti uchanganye changanye maisha yetu. Piga Yesu makofi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, kaba. Haleluya. Piga Yesu makofi. Hata kama ni bibi yako ndio mchawi. Hata kama ni bibi yako ndio mchawi, atakufa kwa damu ya Yesu Kristo. Yeye ndiye amekuwa sababu ya wanawake wengi kuwa tasa. Mungu amefungua tumbo za wanawake, lakini yupo mchawi amekuwa sababu ya watu kurudi kwenye utasa. Ninakutangazia uwe tasa wewe kuanzia leo katika jina la Yesu. Hata usiposema amen. Sikiliza nikwambie, mlango uitwao mlango mzuri. Nikakwambia kuna milango nyingi sana, lakini si kila milango inafaa. Si kila milango ni wa kuipita. Si kila mlango inakupeleka kwenye baraka. Milango zingine zinakupeleka kwenye matatizo. Umeenda kwa wachawi ukafikiri ndio umepata mlango mzuri. Umeenda kwenye uzinzi, umefanya biashara ya kutosha, ukafikiri ndio umepata mlango mzuri. Na kuambia hivi leo, hiyo sio mlango mzuri, umekosea.
Kweli.
Hiyo sio mlango mzuri, toka huko.
Amen.
Toka huko.
Amen.
Ingia kwenye mlango mzuri.
Amen.
Angalia faida ya kukaa kwenye mlango mzuri. Huyu kiwete amekaa miaka 40 akiwa kiwete, lakini amekaa kwenye mlango mzuri. Siku moja akapata uponyaji.
Amen.
Siku moja akapata kuinuka. Nasema upate kuinuka katika jina la Yesu. Nasema upate kuinuka. Hii mikono yangu nikiwa nimeinua hivi, nasema upate kuinuka, ukapate kuinuka, ukapate kuinuka. Njoo Mama Samuel hapa, njoo. Wewe njoo, wewe mwisho, njoo hapa. Njoo, hauna wewe mtoto Samuel, lakini njoo nikwambie, mtoto Samuel anakuja. Kimbia hapa, changamka wewe mwanamke wewe. Haleluya.